Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote pale ulipo, mimi naitwa Hamis Tembo kutoka Ibn Batuta Tours Limited, na leo nina habari njema nzuri yenye kupendeza. Najua ni habari ambayo itakuvutia na yenye kukupa matumaini na wewe pindi unapokuwa unaweka nia kwa sababu ya jambo fulani, basi wewe mtegemee tu Mwenyezi Mungu. Basi hilo ndilo ninaloweza kulisema kwa wakati huu. Hapa ni Ibn Batuta katika ofisi zetu zilizoko City Mall ghorofa ya pili mlango namba S13, na tuna ugeni mzito, ugeni muhimu, ugeni tunasema ugeni mtamu, mgeni ambao kwa hakika unapendeza. Huyu si mwingine anaitwa Rusmah Ndossi. Rusmah, kwa hakika ni furaha, tuna furaha kubwa nzuri ya kukukaribisha katika ofisi zetu za Ibn Batuta Tours Limited. Kwanza unajisikiaje kufika hapa kabla ya watu kukujua Rusmah huyu ndiyo yule ama ndiyo yule? Sawa, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa ukaribisho mzuri, nashukuru pia kwa kunitambulisha na majina yangu ni hayo, naitwa Rusmah Ndossi.
Naam.
Mimi nina furaha kuja, ni mara yangu ya kwanza kwanza kuja hapa ofisi ya Ibn Batuta.
Naam.
Ni kampuni ambayo naijua muda mrefu, ikiwa inafanya hizi shughuli za kuwasafirisha watu kwenye ibada za hija na umra, lakini nilikuwa sijawahi kufika katika ofisi za Ibn Batuta.
Naam.
Na kwa hiyo nina furaha sana, nimepata upokezi mzuri ya kwa hiyo nina furaha kwa kweli kuwa hapa.
Asante. Wakati unajitambulisha kule uwanja wa Taifa, sasa labda nilifungue ukasema kwa majina yangu mazuri naitwa bla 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 bla, au sio? Furaha ile ilitokana na nini?
Furaha ile ilitokana na kupata nafasi na kubahatika, na niseme tu ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Naam.
Unajua ukiwa kuna jambo zuri na kubwa kama hili la kwenda umra, alafu unapata bila kujua, yani mimi nimeenda kwenye mashindano tu kama kwenda kwenye mashindano, na kwa sababu ni mashindano nilisikia ni ya wanawake na mimi ni mwanamke na ni mashindano ya kimataifa yanafanyika katika nchi yangu, na nikasikia kwamba walipendelea privilege kubwa kupewa Tanzania kwa sababu pia tuna rais mwanamke.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa na mimi kama mwanamke, kama mtoto wa kike, nikakusanya na wanawake wenzangu kwa pamoja tukaenda kwa ajili ya kuiadhimisha Quran, kwa sababu ukiachilia mbali hata kama labda isingekuwa ni mashindano ya wanawake, bado ni ya Quran na mimi ni mpenzi wa Quran.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nikavutiwa kwenda kwenye mashindano.
Asante. Mpaka hapo sasa, bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu kwamba huyu ndiye Rusmah Ndossi ambaye alionekana pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa, au sio? Ameshinda nafasi ya kwenda Umra na alionekana pale akilia na alikuwa amevalia kepu moja hivi ya chama fulani cha siasa, sawa. Ikatembea sana ile habari, alhamdulillah, mashallah. Na jukumu hili la kumsafirisha liko chini ya Ibn Batuta Tours Limited. Sasa tuambie baada ya kusikia umeshinda au baada ya kuonyeshwa pale uwanja wa Taifa, sawa, hebu tuambie kwenye historia yako, pengine ibada hii ulikuwa pengine iko plani ya miaka fulani umejiandaa ama ulikuwa unaweka kidogo kidogo kutaka kwenda haji ama umra, na unfortunately ikatokea bahati hii siku ile. Kwenye historia yako juu ya ibada hii ulikuwa una hamu nayo kwanza kabla ya hapa ama vipi?
Kwanza kabisa nimekuwa nikiwa na hamu na safari ya kwenda Umra, na nilikuwa nimetia nia nikasema hata baada ya watu wameenda hija juzi, mimi akili yangu ilikuwa inaniambia nitaenda Umra na nitaenda Umra mwaka huu, nitaenda Umra kwanza. Na ni jambo ambalo mimi nimeliandika kwenye malengo yangu muda mrefu. Lakini kwa mwaka huu ilikuwa imeconnect zaidi, na ni kitu ambacho kila siku nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, kila nikiamka swala za usiku namwambia Mwenyezi Mungu, naomba unilete katika nyumba yako na nikuje for Umra. Na nilisema nikienda Umra nitaomba hija nikiwa Umra.
Naam.
Lakini nilikuwa niko much connected, na huu ni mwezi wa 9, na tunakumbuka yale mashindano yalifanyika tarehe 31 mwezi wa 8. Na nilisema Mwaka huu nikasema kila mtu nikimwambia, kila mtu nikikutana naye namwambia mimi nitaenda Umra, birthday yangu ya mwaka huu itanikuta Umra. Na birthday yangu ni mwezi wa 9, tarehe 9. Kwa hiyo nikawa nimeconnect. Sasa nikaona nimeenda kwenye mashindano ya Quran, sikujua kuna zawadi za aina yoyote. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nimeenda kwa sababu ni mashindano. Sababu ya kuwa pale ni Quran na iko nchini kwetu, ni wanawake na kuwaunga mkono viongozi wetu waliotuita kwenye lile jambo.
Kwa hiyo wakati umeplan kwamba utakwenda Umra lakini hujui lini na itakuwaje, labda pengine nataka kujua uliweka pengine akiba yoyote, ulikuwa umeshaanza kujiandaa ama ilikuwaje?
Nilikuwa sijafanya saving na nilikuwa najua, nilikuwa nimejiandaa kwenye akili yangu kwamba hii hela itakuja lump sum kama yote ilivyo. Kwa sababu mimi nafanya shughuli zangu na najishughulisha, yani sijakaa, ni mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo nikawa nimesema hii hela sijaweka kidogo kidogo, wala sina, yani sikuwa na saving yoyote ya Umra. Ila nilikuwa nimesema muda ukifika nitaipata hela yote ya kwenda Umra.
Haya, tuambie ile siku ulivyokuwa umeamka sasa nyumbani, unatoka, unajiandaa, mnajikusanya na wadadazi wengine kama ulivyosema kwa ajili ya kuja uwanjani pale mpaka unakutana na tukio lile. Hebu tusisimue hapa kidogo.
Wakati tunatoka, kuna rafiki yangu mmoja alisema hivi kule kuna dress code, na dress code ilikuwa ni black and white. Sasa mimi I had something black kwa sababu wenzangu walikuwa wanakuja nyumbani, kwa hiyo ikabidi, kwa sababu ile ya white na wao walikuwa wamesisitiza kukua kwenye white, nikasema okay, basi mimi nitakaa wao, wacha wao wapate wao white, wawe kwenye ile code, then me nitakuwa kwenye black. Lakini nikasema kwenye rangi, katika rangi za peponi ni green and white, tunaambiwa na mashehe.
Aiwa.
Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo kama mimi ni sina hivyo, nikataka kuvaa kofia kwa sababu kule ni jua. Kwa hiyo nikasema nitavaa cape. Nilikuwa na cape ya black and white kidogo. Lakini nikasema nitakuwa full black kwa sababu nimebeba kipochi cha green na katika rangi za peponi kuna green, wenzangu wamevaa white na black. Sasa mimi na black, wacha niweke green. Kwa hiyo ndo nikachukua kofia ya green ambayo ina picha ya Mama Samia to match ile pochi yangu.
Ya Mama Samia.
Kwa hiyo nilitoka nimevaa ku match na wala sikuwa na shida yoyote.
Pressure.
Kwa hiyo tangu nimeondoka nyumbani baada ya swala ya alfajiri nikiwa nimevaa ile kofia. Kwa hiyo jua lilinikuta tayari niko na kofia tayari, umeona. Kwa hiyo tukafika pale, tukaingia ndani. But tulipata kidogo changamoto pale kwenye kuingia kwa sababu tulikuta tuna kadi mbili, mwenzetu mwenye kadi yetu moja kwa sababu tulikuwa watatu alikuwa hajafika. Tukatolewa nje.
No.
Baadaye tukaingizwa ndani, kwa sababu ilikuwa tutoka nje kwa sababu ilikuwa lazima mwenzetu pia mmoja awe na card.
Awepo
Kwa sababu aidha muende wawili, huyu asubiri kadi. Kwa basi kadi ikaja, tukaingia ndani. Alhamdulillah, tukasema tukae sehemu ambayo tunawaona wale, kwa sababu tumesema hivi, kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza anasema ukifanya kitu chochote kuwa intentional. Kwa hiyo tukasema kama tumekuja kwenye mashindano, tuwe kwenye mashindano. Ili tuwe kwenye mashindano, tukae sehemu ambayo hakuna zogo tuweze kusikiliza. Kwa hiyo tukakaa sehemu ambayo tunawaona wale washiriki, anakija kusoma tunamuona pale mbele yetu.
washiriki.
Yeah, kwa hiyo kwa siku ile ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe kusogea sogea kule kukawa pengine ni wito sasa kwamba sogea karibu tuje tu upate zawadi yako. Ulivyokuwa umejiona pale kwenye skrini, MC kule anatangaza kwamba kamera ilipoganda ndio pale pale mshiriki wetu tunamuona pale, na wewe ukawa unajiona kwenye skrini na umevaa kofia yako ile ambayo ina picha ya Mama Samia, ni bila shaka ni ya CCM niseme, au sio? Ulijisikiaje pale? Japo tuliona ulishikwa sasa na butwa ukaanza kulia. Hebu leo sasa hapa ofisini tuambie.
Kwanza kabisa wakati zinaanza kutolewa zile zawadi mwanzoni kabisa, wakasema watu wanapewa simu, watu wanapewa nini, watu wanapewa nini. MC akasema hivi, jamani, hizi jambo linafanyika sio la upendeleo, sio la kitu chochote. Kwa kama mtu umekaa hapo, muombe Mungu wako. Kila mtu amuombe Mungu wako. Mimi inakuwa na hii tasbihi yangu, nikasema hapa sijui nitapata nini, kwa sababu nilikuwa sijui. Simu, nikasema kwenye simu watu wakaanza kuchaguliwa, mimi navuta nyira, nikamwambia hivi, jamani, Naambia wenzangu ombeni Mungu. Mimi nikawa nafanya swala ya Mtume. Tangu natoka nyumbani namswalia Mtume.
Mm.
Mpaka nakumbuka ule muda ilikuwa nina swala za Mtume 1800 na kitu, karibia 2000.
Mm.
Sasa watu wale wa simu tulikuwa tunacheka, tunaona mtu hana habari, amekaa zake ameangalia huku kapointiwa simu.
Mm. Mm.
Tukashangaa kuna mtoto mmoja kitoto tulikuwa nacho pale, mama yake akamchukua akamhamishia kwa babake.
Mm.
Tukashangaa, hey, yule baba ka nini? Tukasema jamani, huyu yule mtoto alikuwa hapa kapata simu.
Kapata simu.
Kwa hivyo maliza ule muda ambao ndo inakuja ndo Mheshimiwa Rais amefika, tumesimama pale, tumekuwa very excited, tumemsalimia na nini, tukamaliza tumekaa.
Mm. Mm.
Wale wasomaji wakasoma, watatu walikuwa wamebakia. Walipomaliza kusoma ndo wakaja kuchagua washindi. Sasa ndo wakasema sasa tunarudi kwenye washindi.
Mhm.
Huku zile kamera zile nini screens zikawa hazionyeshi.
Wapiga picha. Mm. Mm.
Kwa wakasema basi tutahamia kwenye nini walikuwa na documentary, na ndo miongoni mwa vitu vipya kwenye mashindano haya yalivyokuwa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Wakasema tutafanya documentary. Sasa tunasema tuangalie sasa documentary. Baadaye wakasema bado tunarudi kwenye watu waendelee kufanya. Mimi niko na mswalia zangu, na mswalia Mtume, ehe.
Mtu.
Kwa hiyo nilikuwa saa hiyo sasa siku concentrate
Mm. Mm. Screen.
kwenye screen.
Mm.
Kwa hiyo niko zangu pale naangalia, mimi namswalia Mtume, namswalia Mtume. Ndo rafiki yangu ananiambia. Ndio sasa kumbuka kamera nini screen zilikuwa hazionyeshi.
Hazionyeshi mwanzo. Zilizimika pale, kuna wakati zilizimika, baadaye zikaja zikawekwa sawa, zikarudi.
Zilizimika, baadaye zikaja zilivyorudi, yani inarudi tu, inarudi na picha yangu.
Mm. Mhm.
Ndo yule rafiki yangu ananiambia, Daru, ni wewe.
Ehe.
Nikamwambia ni mimi. Ndo nageuka vile najiona, naona kama ni mimi naonekana kwenye screen.
Ehe.
Kwa hiyo siku, yani kwanza nimeshangaa pale kuna viongozi, nikaanza kuwaza pale juu kuna viongozi wote wananiona.
Mhm.
Kwa hiyo nikashtuka kweli pale, machozi yakaanza kunitoka, nikainama sasa, si mpaka wananipush, simama, unaambiwa usimame, unaambiwa usimame. Ndo nikasimama.
Mashallah, mashallah. Mashallah, hivyo ndivyo ilivyokuwa pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 8, katika mashindano ya kwanza kabisa ya dunia tuseme, ya wanawake kufanyika hapa nchini Tanzania, na Rusmah kuwa ni miongoni mwa washindi ambao wamejizawadia safari ya Umrah. Maneno yako ni yepi kwa waandalizi wa jambo hili pamoja na sisi tunaokubeba sasa rasmi? Ehe.
Kwanza ni washukuru, ni shukuru viongozi wetu wa dini, wa viongozi wa BAKWATA, Mheshimiwa Mufti kwa kulifanya hili jambo na manake limekuwa promoted vizuri kwa kweli, kwa sababu mwisho wa siku ni jambo la Qur'an.
Mheshimiwa Samamu.
Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kuliweza kulisimamia hili jambo mpaka yamekuwa ni mashindano mazuri, yamekuwa ni mashindano bora yaliyofanyika katika nchi yetu. Lakini pia niweze kuwashukuru ile taasisi ya kimataifa, ile tuzo ya kimataifa, manake inaitwa chini ya Sheikh Othman Kaporo, manake ile ni international, wameandika pale international awards Quran kwa wanawake.
Tuzo ya kimataifa chini ya Sheikh Othman Kaporo. Award.
Kwa hiyo niwashukuru sana Sheikh Kaporo. Tunajua mwezi wa Ramadhani alifanya mashindano na anafanya, imekuwa ni uradi wake. Kwa hiyo na ni kwa kufanya hili jambo kubwa zaidi, ni mtu ambaye yuko more experienced, na ndio maana mashindano haya yamekuwa ni ya tofauti kabisa. Nimependa hizi zawadi, nimependa kufanya documentary, yani kwamba wanasema it's not about mashindano tu, lakini kuna vitu vingine extra vimefanyika. Lakini hata majaji walivyokuwa wanawahoji wale yale maswali kwa nominees, yani jaji hakuachii ukose, ushindwe, yani utapewa nafasi, utaulizwa maswali matatu, kitu ambacho mimi nilikuwaga sijawahi kukiona kwenye mashindano.
Nominees.
Lakini pia kwa serikali yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na kwamba serikali imeruhusu hili jambo limefanyika katika uwanja mkubwa, uwanja wa Taifa, Mheshimiwa Rais na yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye jambo lile. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali, na mimi niseme tu jambo hili, majambo haya pia ni serikali kusupport, iye isichoke kusupport, kwa sababu haya mambo ndio yanatuleta watu pamoja. Ni jambo la kijamii, jambo la kidini, lakini pia inaendelea kuleta amani ya nchi. Qur'ani inaposomwa, Qur'ani ni jambo kubwa, Utulivu unapatikana.
Utulivu unapatikana.
Hata ukiangalia ile siku Mwenyezi Mungu alikuwa anatuletea jua, anatuletea mvua, anatuletea jua, yani ikaja kukapoa kabisa, yakaenda.
Mwishowe ikaja moja kwa moja utulivu na majambo yakaenda.
Sawa sawa.
Okay, Ibn Batuta ndio itakayokusafirisha. Unategemea kupata huduma za namna gani? Unategemea ukiwa pale Madina, wakati unapita kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupita Raudha, kupita labda makaburi ya Baqi, kuona walipolala pale maswahaba, nini unatarajia Rusma?
Kwa kweli niseme tu kwanza ni mara yangu ya kwanza kusafiri. Kwa hiyo hapa mimi najiona kama ni mtoto mdogo ambaye ndo anabebwa, hajui kutembea, ndo anabebwa. Kwa hiyo nimeweka trust yangu yote kwa Ibn Batuta, kwa sababu najua wao wako more experienced. Mimi ni mara yangu ya kwanza, mimi hata sijui, mimi najua tu ni Madina kwa Mtume, najua Maka kwa Mungu. Lakini najua it's a trusted company. Kwa hiyo sina shaka na wao kuni take through kwa experience yangu ya kwanza. Najua ni experience yangu ya kwanza katika miji hiyo. Kwa hiyo kwa experience walionayo Ibn Batuta na kwa kazi ambazo nimeona Ibn Batuta wanafanya, sina shaka na mimi kuwa katika mikono yao salama. Yeah.
Asante. Rusma ni mmoja kati ya wale watano ambao watainuka na Ibn Batuta, yani kwa maana wale washindi wawili wa namba 4 namba 5 kutoka hapa nchini Tanzania na wale watatu ambao wamepata nafasi hiyo ya kuweza kuinuliwa na Ibn Batuta pamoja na waandalizi wa mashindano haya makubwa kabisa ya wanawake yaliyofanyika kidunia hapa nchini Tanzania. Ni mengi ya kusema kwa hakika. Tumemsikia Rusma mwenyewe akitamani na vile ambavyo alivyokuwa ametoka nyumbani kwao au nyumbani kwake kwa ajili ya kuja katika uwanja wa Taifa na mambo mengine kama hayo. Basi stori zitaendelea. Leo hapa yupo kwa ajili ya kukabidhiwa utaratibu wa safari. Atakutana na mkurugenzi, atakutana na sekretari dada Latifa, atakutana na mkurugenzi brother Abdurrahim Raburakiria, atakutana na Madam Samira naye katika mazungumzo ya kawaida kama wanawake, ili mambo yawe mambo kwelikweli. Mpaka hapa niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Safiri na Ibn Batuta.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.